Naam, kama utakumbuka vizuri, sehemu ya kwanza tuliishia pale ambapo nililiona lango la gereza kwa mara ya kwanza. Najua unatamani kujua nini kiliendelea, nini kilitokea. Basi nikukaribishe moja kwa moja kuungana nami katika simulizi hii tamu na ya kusisimua. Wakati nilipoliona lango la gereza kwa mara ya kwanza, nilisafiri kimawazo. Nilibaki nikipepesa macho, nikiwa siamini kama ndiyo kweli naingia gerezani kwa mara ya kwanza. Tembea wewe! Askari mmoja wa kike aliyekuwa nyuma yangu alinisukuma nikiwa nimejisahau. Nikasimama bila kujua, nikiwa nimeduaa. Baada ya kusukumwa, ndipo nikashtuka kutoka kwenye bumbuazi. Tulifika mpaka sehemu ya mapokezi kwa askari mmoja ambaye alipewa karatasi ya majina yetu. Akatutazama na kutukagua kagua. Kisha tukapelekwa mpaka chumba maalum cha kubadilishia mavazi ili tuyatoe yale tuliyokuja nayo ya kiraia na tuvae sare za kimahabusu tufanane na wengine, tayari kuwa gerezani kama mahabusu. Mtihani ulianza hapo. Tuliingizwa wote saba kama tulivyokuja. Tukaanza kubadilisha nguo huku askari yule wa kike akiwa nje ya mlango anatusubiri. Wanawake hao wafungwa mahabusu wenzangu walianza kuvua nguo zao bila wasiwasi wala hofu mbele yangu, wakijua mimi ni mwanamke mwenzao. Nikabaki nimeganda. Nilisimama natizama pembeni kukwepa kutizama wale mahabusu wanawake, maana mambo lazima yabadilike kama mwanaume unapomuona mwanamke akiwa mtupu. Ningegundulika bure kama sio mwanamke. Wakati nikiwa nimegeukia pembeni nisiwatazame wanawake hao, mmoja alikuja mbele yangu akasimama akiwa mtupu, yani kama alivyozaliwa. Oho, huyu naye? Nikajisemea kimoyomoyo nikifumba macho yangu na kung'ata meno kwa nguvu. Nikageuka kutazama upande wa pili ili kukwepa nilichokiona. Nilijikuta na tabasamu. Nikakutana na wale wengine, bado baadhi yao wakiwa uchi, wengine wakiwa wamevaa tayari. Sasa nikawa nimefanya ushubwada kama vijana wa sasa waitavyo. Nakwepa kutizama mmoja, najikuta natizama wengine wanne. Ikanibidi nigeukie kwa huyu mmoja aliyekuwa peke yake mbele yangu. Mara hii sikufumba macho na kung'ata meno, bali niliuziba mdomo wangu kwa mikono yote miwili. Sasa utajiuliza, niliziba mdomo ili nisione au nisisikie? Inaweza kukuchekesha, lakini mimi ilinipa tabu sana. Nilijikuta kwenye wakati mgumu, maana alikuwa ameinama akihangaika kuvalia suruali ya sare ya mahabusu. Makalio yake aliyaelekeza kwangu, akiwa amevaa nguo ya ndani peke yake, ile ya kwanza kuvaliwa na ya mwisho kuvuliwa. Zaidi makalio yake yalitikisika kila alipojaribu kuivaa ile sare ya mahabusu vizuri. John Chongo wangu akasimama dede ndani ya baibui nililovaa, lakini kwa sababu lilikuwa pana nikanusurika kujulikana. Ila bado jogoo aliwika, nikajitahidi kumzuia asitoe sauti. Mbona huvai shosti? Umeganda tu hapo, aliniuliza huku akivuta nguo yake juu kwa tabu kidogo. Ndo navua hapa, ngoja nije nikusaidie, naona unapata tabu, nilijibu huku nikizuga kulishusha baibui langu, lakini nikivua kwa mahesabu sana nisije kujulikana kama mimi sio mwanamke mwenzao. Ndio navua hapa, ngoja nije nikusaidie, naona unapata tabu sana, nilijibu huku nikizuga kulishusha baibui langu, lakini nikivua kwa mahesabu sana nisije kujulikana kama mimi sio mwanamke mwenzao.
Njoo unisaidie tu, utakuwa umefanya la maana shosti. Maana hii nguo ni changamoto kweli. Alinijibu akihitaji msaada wangu. Sawa, nilimuitikia nikibana sauti yangu kama ya kike. Na uzuri kipaji hicho nilikuwa nacho tangu shuleni, cha kuigiza sauti za watu maarufu na mpaka wanawake. Nakumbuka siku moja nilipokuwa sekondari kidato cha tatu, nilipoigizia wanafunzi wenzangu darasani kwetu kuwa kuna kikao cha wazazi. Niliigiza sauti ya mwalimu mkuu wetu wa kike huku nikiwa nimejibanza wasinione na kuwaruhusu waondoke shuleni. Kama utani, walianza kutoka darasani, lakini kwa bahati mbaya mwalimu mkuu alipita na kuhoji na kunikuta nimejibanza. Alihoji kilichoendelea. Niligundulika haraka kwa sababu wanafunzi wenzangu na baadhi ya walimu walifahamu kuhusu kipaji changu, jambo lililonifanya nipewe adhabu ambayo sikuwahi kuipata na siwezi kuisahau. Nilitandikwa bakora zisizo na idadi, tena sio na mwalimu mmoja, na nilibebwa juu juu na wanafunzi wenzangu, adhabu ambayo sitokaa nisahau kamwe maishani kwangu. Lakini sikukoma kuigiza. Tuachane na hayo. Nilimsogelea yule mfungwa wa kike mahabusu mwenzangu aliyekuwa akihangaika kuvaa suruali yake ya sare bila mafanikio. Nadhani ilichangiwa na lile umbo lake zuri. Nikachuchumaa akiwa na nguo ya ndani peke yake, tena kifuani akiwa wazi. Nikaanza kumsaidia kumvalisha, na mimi nikiwa bado hata sijaanza kuvaa nguo zangu. Uwi! Alishtuka nilipomshika mguu, akahisi kama ameguswa na kitu cha tofauti. Nadhani alihisi kutekenywa kwa sababu ya jinsi yangu. Kwa hiyo ile kanuni ya hasi na chanya ikafanya kazi yake, au sumaku na chuma kuvutana ilithibitika hapa. Ndio nikagundua mafuta na maji haviwezi kuchangamana. Kulikoni? Mbona tunashtuana? Mmoja aliuliza, wote waliokuwa pembeni wakitushangaa. Hamna, kanigusa tu kwenye kidonda mguuni, niliumia, yule mwanadada alijibu. Nikamwangalia nilipomgusa, sikuona kidonda wala kovu. Kwa nini mwadanganya wenzake? Nilijiuliza kimoyomoyo. Pole na samahani kama nimekuumiza, nilimwambia kama kawaida yangu kwa sauti yangu ya kike. Asante, usijali, aliniambia huku akitabasamu na kunitizama usoni kwa sekunde kadhaa, akanikazia macho yake. Hey, hey, hamjamaliza tu? Mnadhani mpo majumbani mwenu mnajipodoa eti? Yule askari aliyetuleta aliongea kwa ukali akiupiga mlango kwa nguvu na kutushtua mle ndani. Kila mtu akaanza kuhangaika haraka haraka kumaliza kuvaa. Kazi ikawa kwangu kulivua juba langu haraka. Kwa makini nikaanza kulivua wote walipokuwa wakihangaika kuvaa. Nikiwa nimegeukia ukutani, yule niliyemsaidia kuvaa suruali yake bado alikuwa akinitizama. Nadhani hakuwa na uhakika na mimi, alinitilia hofu. Wote walikuwa wameshamaliza kuvaa wakatoka ndani ya chumba hicho haraka haraka. Nikabaki mimi tu peke yangu nikihangaika kuvaa. Ndipo yule askari akaingia na mwenzake wakiwa na virungu vyao mkononi, wote wakiwa askari magereza wa kike kutokana na kuwa ni gereza la wanawake, wakiwa na kofia zao vichwani. Halo, kwa hiyo wewe ndo usikie amri? Askari yule mwingine aliniuliza huku akigonga gonga kirungu chake kwenye mkono wake, akimaanisha hakuna usalama kwangu. Wote wawili wakanifuata. Hapana afande, ni nguo tu ilikuwa inanisumbua. Halafu nilikuwa namsaidia yule pale mwenzangu. Nilijitetea kwa sauti ya kike kama kawaida yangu, huku nikirudi nyuma kwa wasiwasi. Hapana afande, nini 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 na nini na nini.
Unaongea kama hupo chumbani na mumeo eti? Tumfanyeje huyu afande? Askari mwenzake alinijibu kwa kubana sauti, akiiga sauti yangu iliyoonekana kama ya mapozi sana, huku akimuuliza afande yule mwingine. Huyu ni wa kutandikwa mpaka ajinyee ili aelewe hapa sio kwa mumewe, ni gerezani. Nini kiliendelea? Usikose sehemu ya 3 ya simulizi hii tamu. Je, yule mahabusu mwenzangu wa kike aligundua kuwa mimi sio mwanamke? Na hawa askari magereza wawili wa kike waliponisogelea, ni adhabu gani nilipewa? Nikukumbushe, usisahau kusubscribe, comment na kulike ili kuwa wa kwanza kupata na kuifuatilia simulizi hii tamu ya kusisimua. Simulizi hii imeandaliwa na Kakoso 009 chini ya uandaaji wa Pixel MK na kusimuliwa kwako nami Kijogi 01.